Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Je, una ndoto za kusoma nje ya nchi lakini hauna kipato cha kutosha kukamilisha ndoto yako? Je, umewaza ni wapi unaweza kupata mkopo usio na riba wa kukuwezesha kusoma nje ya nchi? Global Education Link wakishirikiana na Mwalimu Commercial Bank waweza kukamilisha ndoto zako kwa kukupa mkopo nafuu kwa ajili ya masomo yako. Tupigie simu namba 0677600100 au info loan@gel.co.tz. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Na tumekusudia tuingie katika mambo manne. Mambo manne ambayo leo tutazungumziana nayo, na si mengine isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka siri juu ya mambo haya. Ameweka siri juu ya mambo haya. Sasa itakuwa vyema, kuna siri ambazo Mwenyezi Mungu kataka wanadamu wazijue, na siri hizo watazijua wale ambao walioamini tu. Baadhi ya siri walioamini, baadhi ya siri alizozitaka Mwenyezi Mungu kwa ilmu yake watakuwa nazo walioamini. Baada ya kwamba watu kusomeshana, kufahamishana na kuletwa ujumbe mbalimbali, wakaja mitume kutupa baadhi ya siri ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka watu hata wa kawaida ambao wamekubali imani, basi siri hizo wapate wao wazijue. Lakini imeharamishwa na haijawa halali baadhi ya siri kuzijua wale ambao si waumini, kuzijua wale ambao si waamini. Wasioamini wasipewe siri, ikiwa kama wanazihitaji kwa ajili ya kuamini vile vile si vibaya, lakini ikawa mtu anazitoa siri tu ovyo ovyo kuwapa makafiri, basi huyu atakuwa anafanya kazi ya kinafiki. Na Mwenyezi Mungu alisema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tattakhidhul kafirina awliya min duni almu'minin, msiwafanye makafiri kwamba ndiyo wandani wenu mkawapa siri zenu. Min duni almu'minina, kinyume na wale ambao waloamini. Kwa hiyo ina maana moja kwa moja hatuna ruhusa ya kuwapa siri ambazo ni siri zetu, na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu katupa sisi siri zetu, na zake yeye baadhi yake katupa anotaka kwamba hizi viumbe waelewe. Nazozungumza hapa sio siri za waganga wa kienyeji wale wahuni, maana na leo wao hujifanya kwamba wanaagua sana siri, kutaka kujua siri ya mambo mengi, wakagombanisha watu, ndoa zikavunjika, maelewano yakawa hayapo. Kisa ni nini? Mganga wa kienyeji kasema ukweli, na watu hufikia muda wakasema anasema ukweli vo, pamoja na kwamba mganga kweli tunaambiwa, lakini kasema ukweli. Ukweli bado haujapatikana kwa sababu njia sio njia alotafutia huo ukweli, kapitia katika njia ya uongo. Kwa hiyo uongo hauwezi kuutafuta ukweli, lakini ukweli unaweza kuutafuta uongo uko wapi. Hili jua kwamba uongo Hautoweza kuutafuta ukweli, na siku zote watu hutaka kuutafuta ukweli kupitia kwenye uongo. Watu hudai wanataka haki kupitia katika njia iliyokuwa sio ya haki. Huwezi kupata haki katika njia ambayo sio ya haki. Kwa hiyo ili upate ukweli upite katika njia ya ukweli, na ili upate uongo uujue upite katika njia hiyo hiyo ya ukweli, utaujua upi uongo. Kwa hiyo hapa pana siri kubwa sana, na hii ndiyo taaluma ambayo tumefundishwa ndani ya dini, kwamba watu wanaitaka haki ama wanautaka ukweli.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.